Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumatano ya tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2024, juma la 4 la kipindi cha Pasaka, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 aya ya 24 hadi sura ya 13 aya ya 5. Somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 12 aya ya 44 hadi ya 50. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yesu alipaza sauti, yeye aniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka. Naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu, maana sikuja ili niuhukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu. Yeye anikataaye mimi, asiyakubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Neno hilo nililolinena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho. Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka yeye mwenyewe ameniagiza nitakayoyanena na nitakayoyasema. Nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele. Basi hayo ninenayo mimi, kama Baba alivyoniambia, ndivyo ninenavyo. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Karibuni tusikilize tafakari. Sehemu hii ya Injili ya Yohane sura ya 12 aya ya 44 hadi ya 50 inatuonyesha uhusiano wa ndani kabisa kati ya Yesu na Mungu Baba. Yesu alifanya kile ambacho alitumwa na Baba kufanya. Na kwa hiyo anasema, yeye aniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyenituma. Rejea aya ya 44. Kisha anaeleza utume wake. Mimi nimekuja kama nuru katika ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Rejea aya ya 46. Yesu anajionyesha kuwa ni mwanga katika ulimwengu. Utume wa Yesu ni kuangazia ulimwengu nuru. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yohane sura ya 8 aya ya 12. Nabii Isaya alitabiri nuru hii akisema, watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Isaya sura ya 9 aya ya 2. Utabiri huu ni ahadi ya nuru itakayowaangazia watu waliokuwa gizani. Kazi ya mitume pia ilikuwa kuleta nuru. Paulo alimwambia Mfalme Agripa, mimi nilichaguliwa nitie watu nuru, niwatoe watu gizani, niwaletee nuru ambayo si yangu, bali ya Kristo. Tazama Matendo ya Mitume sura ya 26 aya ya 18. Utume wa Yesu ni kuleta nuru, na kazi ya mitume ilikuwa ni kuleta nuru ya Yesu, yaani kuwaelimisha watu juu ya ufalme wa mbinguni, Kwa sababu ulimwengu ulikuwa gizani. Wapendwa, si wote ambao wamekuwa tayari kupokea nuru hii iliyoletwa na Yesu. Wapo wengi walioikataa nuru. Tangu mwanzo wa Injili, Yohane alisema waziwazi, alikuja nyumbani kwake na watu wake wenyewe hawakumkaribisha. Walipenda giza kuliko nuru. Rejea Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya 9 hadi ya 11. Kwa kuwa kabla ya Yesu watu walikuwa wanaishi gizani, hivyo basi walikuwa wamezoea giza na hawakujua jinsi ya kuikubali nuru, walikuwa watumwa wa giza. Yesu anaendelea kuangaza na kuleta nuru inayoonyesha dhahiri jinsi mambo yalivyo. Mwanga unaoonyesha uhuru, unaoonyesha ukweli, na mwanga unaoonyesha njia ya kwenda kwenye uzima wa milele. Paulo alikuwa na uzoefu huu wa kupita kutoka gizani kuelekea kwenye nuru alipokutana na Kristo huko njiani kuelekea Dameski. Alipokutana na nuru ya Bwana ilimpofusha, na kisha baada ya siku chache alipata tena nuru. Rejea Matendo ya Mitume sura ya 9 aya ya 1 hadi ya 19. Yesu Kristo ameleta nuru, lakini wapo wanaoikataa nuru na kukumbatia giza. Walikuwa wamezoea giza, hata nuru hawakuiona, wasijue waende wapi. Tazama Injili ya Yohane sura ya 1 aya ya 1 hadi ya 11. Na hili ndilo janga la dhambi zetu. Dhambi hutupofusha na hatuwezi kuvumilia mwanga. Macho yetu yamekuwa mabovu, na Yesu anaeleza hilo waziwazi katika Injili ya Mathayo. Jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Ikiwa jicho lako linaona giza tu, basi ndani mwako patakuwa na giza pia. Tazama Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 22 hadi ya 23. Tunapoongoka tunapita kutoka gizani kwenda kwenye nuru. Lakini tunapaswa kujiuliza, ni mambo gani yanayowavuta na kuwapofusha watu wasielekee kwenye nuru? Uovu, tamaa za kidunia na kiburi ni mambo yanayotuburuta chini na kutuongoza katika kushirikiana na wengine ili kuendelea kubaki gizani. Mambo haya yanatupofusha na yanatuweka mbali na nuru ya Yesu. Nuru inaonyesha maovu na dhambi ambazo tumezikumbatia ndani mwetu. Ni vema kujichunguza kwa ndani ili tuweze kufahamu ni mambo gani yanakuwa ukuta wa kutuzuia sisi kuelekea kuishi maisha ya nuru. Tukifanya hivyo, tutapata njia ya kutokea, kwa sababu Yesu mwenyewe anasema kwamba yeye ndiye nuru na hakuja ulimwenguni ili kuhukumu ulimwengu, bali kuokoa ulimwengu. Rejea Injili ya Yohane sura ya 12 aya ya 46 hadi ya 47. Wapendwa, Kristo yuko tayari kutuokoa, lakini anatutaka kwanza kuwa na ujasiri wa kuona giza letu ili nuru ya Bwana iingie ndani mwetu na kutuokoa. Tumche Bwana, kwani yeye ni mwema, yeye ni mpole na yuko karibu nasi, amekuja kutuokoa. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri ALOYCE MICHAEL Baran kutoka Jimbo Katoliki la Mbulu, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora.